Roho Mtakatifu, naomba unisaidie. Roho Mtakatifu, naomba unipake mafuta ya kufundisha. Roho Mtakatifu, naomba ujasiri wa neno lako. Roho Mtakatifu, ninaomba ushindi wako uwe nasi leo hii. Roho Mtakatifu, ninakusihi sana Mungu mwenye neema. Roho Mtakatifu, naomba unisimamie. Siwezi bila wewe. Nishindie, nipiganie katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Naomba tukae. Naomba tukae. Na kusihi sana tena sana. Mafundisho ambayo tunajifunza leo sio rahisi. Ni mafundisho magumu kidogo na mazito kweli kweli. Ni magumu na mazito. Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu kwa ajili ya fundisho hili. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu iwe pamoja nasi, naye atusaidie. Amen. Andika somo letu. Andika somo: kuangusha roho ya Mfilisti. Kuangusha roho ya Mfilisti kwa jiwe la Daudi ili apishe uende. Kuangusha roho ya Mfilisti kwa jiwe la Daudi ili apishe uende. Kuangusha roho ya Mfilisti kwa jiwe la Daudi ili apishe uende. Mfilisti ni roho inayoshindana na watu wa Mungu. Mfilisti ni roho inayoshindana na watu wa Mungu kuwazuia wasifike kwenye nafasi yao ya baraka. Mfilisti walikuwa ni maadui wakubwa sana wa taifa la Israeli, na walipigana vita kila siku na wana wa Israeli ili kuwazuia tu wasiweze kufika mahali pao pa baraka. Kwa sasa roho ya Mfilisti inasimama kama wachawi washirikina katika ulimwengu wa roho. Roho ya Mfilisti inasimama kama mchawi washirikina katika ulimwengu wa kiroho. Ukiongelea mchawi unaongelea mtu. Ukiongelea uchawi unaongelea roho inayomtawala yule mtu. Kwa hiyo mtu anaweza kawa ni mtu wa kawaida kabisa na ni wa kawaida, lakini ile roho ya kichawi ikiingia ndani yake, yule mtu anaanza kutumika tofauti na jinsi alivyo. Kwa hiyo mtu yoyote yule anaweza kawa ni mwanaume, ni mwanamke, anaweza kuwa ni baba, ni mama. Akianza kuingiliwa na roho ya Mfilisti, anakuwa ni mtu mwenye roho nyingine tofauti, ama ni mtu mwingine tofauti.
Kwenye ulimwengu wa roho ziko roho nyingi sana ambazo zinafanya kazi kwa ajili ya kutesa maisha ya watu, kwa ajili ya kusumbua maisha ya watu wengi. Na ukitaka uwe mtu wa vita, uwe mtu wa kushinda kwa sehemu, ijapokuwa inaweza kukuchukulia muda, ni lazima utambue na ufahamu unapigana na roho ipi, huwa unashindana na roho ipi. Pia nikasema ya kwamba kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, wale watumishi ambao uliwajua kwenye Biblia, wale ambao umewafahamu kwenye Biblia, zile roho si kwamba zilikufa. Zile roho walikufa, lakini bado zinaishi katika ulimwengu wa roho na bado zinatumika kwa watu katika ulimwengu wa roho. Kila mtumishi au kila mtu, kuna aina ya roho fulani ya watu ambao walifanya kazi katika Biblia ambao inawatumikisha ama inaenda na wao kwa ajili ya kuendesha shughuli zao hapa duniani. Kuna mtu ana roho ya Eliya inafanya kazi kwake. Kuna mtu ana roho ya Mfalme Daudi inafanya kazi kwake. Kuna mtu ana roho ya Nabii Debora inafanya kazi kwake. Kuna mtu ana roho ya Delila pia inafanya kazi kwake. Na kuna mtu ana roho ya Yuda pia inafanya kazi kwake. Na kuna mtu ana roho ya Petro inafanya kazi kwake. Ukitaka uanze kutambua na kuelewa, ni vizuri sana ukiwa unasoma Biblia, msihi Mungu sana akufunulie aina ya roho inayosimama kwako na inayofanya kazi na wewe. Sijui unanielewa vizuri. Msihi Mungu, muombe Mungu akufunulie aina ya roho inayofanya kazi kwako na inayotumika kwako. Ukifunuliwa kujua hiyo roho, anza kuangalia mapito ya yule mtu aliyopitia kwenye Biblia. Ni sehemu na wewe pia ya hayo mapito unaweza ukayapitia. Kama unanielewa vizuri, unaweza ukatembelea roho ya mama fulani ambaye alikuwa tasa kwenye Biblia miaka yote, labda alikufa bila kuzaa. Usipotambua hiyo roho na ukaangalia alifanyaje mpaka akatoka kwenye utasa, kipi alichokitenda, unaweza ukatembelea roho ya mwanamke ambaye akuolewaga au aliolewa na akaachika. Lazima utambue huyo mama, hiyo roho ni aina gani. Sisi watumishi wa Mungu, hususan mimi pia, huwa ninatambua na ninaelewa katika Biblia ninasimama na roho ipi katika ulimwengu wa roho. Naelewa kabisa na ninatambua mapito ya yule mtumishi aliyopitia ni sehemu ambayo mimi huwa ninayajua, ninayapitia. Naomba nakupa unielewe vizuri sana kwa habari ya roho. Kwa hiyo roho ya Mfilisti ni roho inayotawala dunia kwa sehemu kubwa. Roho ya Mfilisti ni roho ambayo inatawala dunia kwa sehemu kubwa. Imo ndani ya makanisa, familia zetu, imo ndani ya watu, imo ndani ya mataasisi fulani fulani, ambayo ni roho ya Mfilisti. Na hiyo roho ya Mfilisti ikikaa ndani ya mtu, ikimtumikisha yule mtu, ziko tabia ama kuna vitu utaviona ndani yake vinaishi kwake ama vinamsumbua, Asipotambua hii ni roho ya Mfilisti, unaweza ukaomba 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 usione mabadiliko mpaka pale utakapotambua na kuelewa hii roho inayenitesa ni roho ya Mfilisti. Hapo ndipo utaanza kuamua kuomba na kuikemea ile roho kwa protocol zinazoeleweka ili uweze kutoka kwenye ile hali. Sema amen. Kwenye familia yako au maisha yako, kwenye ndoa yako, ukiwa unashindana na roho ya Mfilisti ni hatari sana kuliko unavyofikiria. Roho ya Mfilisti ni roho hatari, tena hatari kuliko unavyofikiria, kwa sababu nitakwambia hatari zake. Ni heri upigane hata na roho ya Farao kuliko kupigana na roho ya Mfilisti. Maana roho ya Farao ni roho hatari, lakini roho ya Farao upigani wewe. Roho ya Farao ni tofauti sana na roho ya Mfilisti. Roho ya Mfilisti ni roho ambayo lazima wewe ndio upigane. Usipopigana itakunyanyasa, itakutesa mpaka mwisho wa maisha yako, na itakuzuia usifike pale ambako Mungu alikuwa anakusudia juu ya maisha yako, hata kama wewe ni wa Mungu, hata kama tumeokoka. Kwa sehemu naweza nikasema roho ya Farao ni roho inakukandamiza, lakini anayekupigania ni Mungu kuliko wewe mwenyewe. Sio mtu ananielewa vizuri. Anayekupigania ni Mungu kuliko wewe mwenyewe, lakini roho ya Mfilisti ni roho ambayo sio Mungu anapigana, ni wewe mwenyewe upigane, ujue napigana, ninaye Mungu, nitapigana mpaka niweze kushinda. Kwa hiyo ni roho ambayo ni hatari sana. Ogopa sana ukiwa umetawaliwa au unashindana na mtu ambaye ndani yake kuna roho ya Mfilisti. Ukiwa unashindana na mtu ambaye, ama ukiwa unapigana maisha yako, familia yako, huduma yako na mtu ambaye ndani yake kuna roho ya Mfilisti. Roho ya Mfilisti ni roho hatari, usikose kuelewa hichi kitu. Natamani uandike kwa sababu ni Mungu ameleta somo hili kwa majira na litapita kwa majira yake. Ukiwa unaandika, wakati utaanza kushindana, utakuwa unasoma zile dalili na protocol zake ili zikusaidie wewe kupigana vita hivyo. Usipoandika vizuri, hautajua namna ya kushindana na hiyo vita. Sema amen. Roho ya Mfilisti ni roho ambayo ina nguvu sana. Ni roho ambayo ina nguvu sana ikiwa inamtawala mtu. Ni roho ambayo ina nguvu sana ikiwa inamtawala mtu. Mungu alitambua uwezo wa hiyo Mfilisti. Mungu alitambua uwezo wa roho ya Mfilisti. Mungu alitambua na alielewa. Ukisoma Kutoka ile sura ya 13, Mungu alitambua uwezo wa roho ya Mfilisti. Kwa maana Mfilisti, Mungu alitambua na alielewa Mfilisti ni mtu hatari sana. Kutoka ile sura ya 13, Kutoka ile sura ya 13 na ule mstari wa 17, Biblia imeandikwa, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuachia watu wao waende zao. Tayari Farao ameisha kuachia watu waende zao. Mungu ameisha turuhusu tayari tubarikiwe. Mungu ameisha ahidi tayari baraka. Kila mmoja aliyoko hapa, iko baraka iliyoko mbele yako ambaye Mungu amekuahidi. Hakuna mtu yoyote asiyekosa ahadi za baraka za kimungu. But It depend na njia unayopitia ili uweze kufikia ile baraka. Sasa katika njia hii ambayo ni fupi kuipata hiyo baraka, uipate kwa muda mdogo, uipate kwa muda mfupi kabla umri haujaenda sana. Lakini Mungu anasema hivi, Mungu akawaongoza kwa njia ya nchi, Mungu akuwaongoza samani, Mungu akuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema wasije wakagairi watu wao, wasije wakagairi watu wao hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Mungu alisema, maana Mungu alitambua Mfilisti roho yake ikoje. Alitambua roho ya Mfilisti. Mtu ambaye anapigana na mtu mwenye roho ya Mfilisti lazima uelewe. Mungu alitambua, Mungu alijua, akasema nisije nikawapitisha wa watu kwa njia ya Mfilisti, kwa sababu wanaweza wakapigana vita mpaka wakagaili, wakaona ni heri warudi Misri kuliko kupigana hivyo vita. Wakagaili. Hebu jiulize maswali. Kwa nini Mungu anatafakari? Kwa nini Mungu anatafakari? Kwa nini Mungu anawaza? Anajiuliza maswali. Huyu mtu nimeshamruhusu abarikiwe. Huyu mtu nimeshamruhusu afanikiwe. Huyu mtu nimeshamruhusu aendelee. Lakini hii njia ambayo natakiwa aende ni fupi, lakini kuna Mfilisti pale. Kuna roho ya Mfilisti ambayo ni roho ya vita. Akianza kupambana huyu Mfilisti, anaweza akaacha wokovu. Anaweza akaamua kurudi nyuma, aache Mungu. Anaweza akarudi mahali alikotoka tena. Anaweza akarudi. Watu wa Mungu, wewe ongea tu, ogopa vita vya kiroho. Ni heri mpigane na mtu makofi mkishindwana, maana vita vya mwili tukipigana, tukishindana, tutaombana msamaha, tunaendelea tena. Ukiwa unapigana vita vya kiroho, ni vita vinachosha moyo, ni vita hatari sana, unaweza ukarudi nyuma. Wengi wanaacha kusali, wengi wanaacha wokovu. Na vita ni vita. Mungu hawezi akakuchagulia vita, na wewe huwezi ukachagua vita. Vita ni vita. Sijui Mfilisti wako aliyekaa njiani asiyependa ufikie kwenye hatua yako ya baraka anapigana wewe kwa vita vya aina gani? Na hii ndo sababu ya wepesi na ugumu katika huduma, na watu waliokoka washindwe kusimama imara kwa sababu hawawezi kuamua kupigana na Mfilisti. Hatuko tayari kuamua kupigana na Mfilisti. Tukianza kuamua kupigana na Mfilisti, lazima uelewe unapigana mtu ambaye sio mtu wa kawaida. Sema amen. Washirika wangapi ama walokole wangapi ambao mioyo yao inatamani ifike kwenye ahadi yao na wako tayari kuamua kupigana vita na Mfilisti? Angalia mfano, nilikuwa naangalia tu mifano, naangalia mifano, naangalia mifano, maana katikati ya wiki asilimia ya Wakristo wengi mko busy kwenye kazi zenu. Tuna mkesha wa Ijumaa, wengi hatufiki mkesha. Ibada ya Jumapili maombi yanaanza mapema saa 2 kamili, lakini na viongozi wa kanisa tutafika hapa saa 3:30. Na wengine tunaishi majirani tu hapa. Na tunapofika hatufiki na ule moyo wa kupiga, bado tunafika na moyo dhaifu. Ogopa sana Mfilisti. How can you fight with my God?
Mfilisti anazofisha, ni mbaya. Kanisa tusipokubali na kuamua wenyewe kuwa serious kupigana vita na Mfilisti, baadhi yenu mtarudi nyuma. Baadhi yenu mtaamua kuona wokovu sio. Mungu anasema hivi, wanaweza wakagaili, wanaweza wakagaili, wakaamua kurudi Misri tena, wakaamua kurudi Misri tena, wanaweza wakagaili. Unaweza ukakutana na vita kwenye maisha yako ya wokovu, ukaona ni heri uache kusali, ukaona urudi nyuma tena uanze yale ya zamani ulikuwa nayo. Na mpaka leo jikague, jiangalie, jikague we mwenyewe, jikague mwenyewe, angalia unavyotembea, angalia, jikague. Utaona kwa sehemu Mfilisti amekushinda kwa sehemu. Roho ya Mfilisti ni roho ya aina gani? Roho ya Mfilisti ni roho ya aina gani? Na utaijuaje? Vita hivi navyopigana navyo ni vita vya roho ya Mfilisti. Roho ya Mfilisti ni roho ya aina gani? Nitataja vitu kama 15 kama Mungu akinipa nguvu kwa ajili ya kujua roho ya Mfilisti inavyofanya kazi. Namba moja, roho ya Mfilisti ni roho ya vita. Roho ya Mfilisti ni roho ya vita. Asili ya mtu aliyetawaliwa na roho ya Mfilisti, Mfilisti ni mtu anayependa vita sana ya ugomvi. Kama unatawaliwa na roho ya Mfilisti, lazima utakuwa ni mtu ambaye unapenda vita sana na utapigana vita sana. Roho ya Mfilisti ni roho ya vita. Watu wa Mungu, ogopa vita. Vita sio nzuri. Ukikutana na vita vingi sana kwenye huduma, kwenye maisha, kuna urahisi wa kuchoka na kukata tamaa. Na usipojua kwa nini vita kila wakati kwenye ndoa, utapigana vita sana kwenye ndoa yako, utapigana vita sana kwenye huduma yako, utapigana vita sana kwenye kazi yako. Usipotambua ya kwamba hii ni roho ya Mfilisti, utazofika. Na ndio maana kuna watu utamani kuacha ndoa yake. Ndoa ni nzuri, ndoa ina furaha, lakini kwa sababu ya Mfilisti anayesimama katika ulimwengu wa roho na kupigana naye vita, vile vita vinakuwa ni vizito na vinakuwa ni vikali sana kiasi kwamba anatamani aache, atoke kwenye ndoa. Kuna mtu anaweza akatoka kwenye ndoa pasipo hata kufukuzwa na mwanaume, lakini vita anavyopigana navyo ajui vinatoka wapi, haelewi vikoje, jinsi ya ugomvi inavyotokea uelewi. Mwanaume anaweza akakimbia hata iache ndoa yake. Utaanza kujikagua wewe, namkosea wapi mke wangu, nakosea wapi mume wangu, lakini vita vyenu haviishi. Kuna Mfilisti ametawala katika ulimwengu wa roho. Kuna Mfilisti anafanya kazi ya kushindana. Sema amen. Utaanza kupigana vita. Unajua roho ya Mfilisti haikusubiriagi ukue. Ndio ubaya roho ya Mfilisti. Roho ya Mfilisti haikusubirie uwe mtu mkubwa. Roho ya Mfilisti inapigana vita na wewe ukiwa hata bado mchanga. Yaani tu mmeingia kwenye ndoa leo, kesho vita vinaanza. Haisubirie mkae hata mwaka. Haisubirie mkae hata wiki tatu. Yaani nyinyi mnaingia kwenye ndoa leo, vita vinaanza kesho. Roho ya Mfilisti itapigana vita na wewe hata kama mkiwa na mwezi mmoja katika ndoa. Sasa hebu jiulize, Ndoa agano lake ni la milele. Naomba unisikilize kwa makini leo, mtu wa Mungu, na utaanza kuelewa vita vyako ni Mfilisti ndo amekuanza mapema na umeshindwa kutambua. Agano la ndoa ni la milele. Si kwamba agano la ndoa ni miaka 3, miaka 4, miaka 5, ni la milele. Sasa una mwezi mmoja vita vinaanza. Unapigana vita mwezi mmoja. Je, mtakapokuja kufika miaka 3 mtakuwa kweli mtasimama? Eh? Kwa nini? Aelewe hichi kitu. Yaani tu mna wiki, mna kamwaka vita vinaanza. Hamjafika hata 10. Kweli mtahimili? Niko na watu ambao wako serious hapa. Ikienda mpaka miaka 3 4, kama si mwanaume ameinua mikono juu, ni mwanamke ameinua mikono juu, nimeshindwa hii ndoa. Kwa nini haujui? Na hata kama ukienda kwenye ndoa nyingine, Mfilisti yule yule atakupiga mpaka umtambue na umshinde. Hebu inua mikono, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Inua mikono miwili, fumba macho, sema Roho Mtakatifu nisaidie. Sema tena, Roho Mtakatifu nisaidie, nipigane vita hivi. Samueli wa kwanza ile sura ya 17. Samueli wa kwanza ile sura ya 17 na ule mstari wa 33. Samueli wa kwanza ile sura ya 17. Samueli wa kwanza na ile sura 17. Fungua Samueli wa kwanza na ile sura 17 na ule mstari wa 30, mstari wa 33. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyo upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Huwezi ukamwendea Mfilisti huyu ukapigana naye, wewe bado kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Sauli alikuwa anajua CV ya Mfilisti, ni mtu wa vita tangu ujana wake. Ina maana yeye ajali ukue, ukiwa bado kidogo, kijana mdogo, anapigana vita na wewe. Roho ya Mfilisti inaanza kushindana mtu akiwa bado kijana mdogo. Akiwa bado mdogo itaanza kushindana. Usipoigundua mapema inakupindishia hatima. Usipoitambua mapema inapindisha hatima yako. Unajiuliza why this? Ni roho ya Mfilisti. Bado kijana, mapito unayapitia mpaka mwenyewe unajiuliza maswali. Vita unavyopigana navyo na umri wako havilingani. Unapigana vita kiasi kwamba bado kijana unajilisha mwenyewe, bado kijana unapambana kujisomesha mwenyewe, bado kijana unapambana kujitafutia mwenyewe. Je, ikifika miaka 40 utakuwa na hali gani? Mfilisti anakupiga ukiwa bado kijana. Namba mbili, roho ya Mfilisti ni roho ya aina gani? Roho ya Mfilisti ni roho ya aina gani? Roho ya Mfilisti ni roho inayopenda kupigana. Ni roho inayopenda kupigana. Roho ya Mfilisti ni roho inayopenda kupigana. Ukiwa unatawaliwa na roho ya Mfilisti ama ikifanya kazi kwako, lazima utakuwa ni mtu unapenda kupigana sana. Niliwahi kutoa mfano hivi, nitoa mfano hivi, njoo.
Nitoa mfano hivi, utashangaa mtu hana nguvu, huenda ni mwanamke hana nguvu, lakini anakuijia kama wewe ni mwanaume nipige, si nipige, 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 si nipige kama unaweza. Unajiuliza kinachompa ujasiri huyo mtu kuniijia nimpige kama anaweza ni nini? Ni nini? Tena haogopi, anakuambia kama wewe ni dume, ni mwanaume, jaribu kunigusa uone. Usimpige. Usimpige. Tambua kuna roho ya Mfilisti ndio yumo ndani. Piga ile roho ya Mfilisti, mwachie. Ukipigana naye mwenzio, ukimpiga ngumi atakufuata tu. Ukimpiga makofi anataka leo mpaka uniue, atabadilisha unipige, akwambia utaniua leo, utaniua mpaka uniue. Hadi mwenyewe unashangaa imekuwaje mke wangu? Amekuwaje huyu mtu? Hebu niangalie, naongea na watu. Yaani unashangaa leo utaniua na yaani utaniua leo, utaniua. Na hapo roho ya Mfilisti, kumbuka anapopigana apiganagi na mikono. Anaenda anachukua ni TV aishaiponda chini. Ameshachukua kama ni simu aishaipiga. Roho ya Mfilisti. Unapoona hivyo vita, jua kwamba mme wangu ama mke wangu ama watu, kuna roho ya Mfilisti. Piga roho ya Mfilisti. Mkipigana kimwili utampiga mpaka asubuhi, mtapigana mpaka asubuhi na kuna Sema kwa damu ya Yesu. Ina mikono yako juu tena. Ina mikono miwili. Sema Bwana Yesu, nipe mafuta. Sema tena Roho Mtakatifu, ina mikono, nipe mafuta ya kushindana na roho ya Mfilisti.
Nipe mafuta ya kushindana na roho ya Mfilisti.
Sema tena Roho Mtakatifu, nipake mafuta leo ya kushindana na roho ya Mfilisti kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nipake mafuta leo ya kushindana na roho ya Mfilisti kwa jina la Yesu.
Sema tena Roho Mtakatifu, nipake mafuta leo ya kushindana na roho ya Mfilisti kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, nipake mafuta leo ya kushindana na roho ya Mfilisti katika jina la Yesu.
Hebu niangalie. Niangalie. Rekandaraboshiketekapa. Yaani wewe kabla hujakaa vizuri aisha kupiga yeye kofi. Ukiona mke wako yuko hivyo, usimrudishie kofi. Piga roho ya Mfilisti. Piga roho ya Mfilisti. Piga roho ya Mfilisti. Samueli wa kwanza ile sura 17 na ule mstari wa 10. 17 na ule mstari wa 10, Biblia imeandikwa. Biblia imeandikwa, yule Mfilisti akasema, na yatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu nipigane, nipigane, tupigane. Nipeni mtu tupigane. Nipeni mtu tupigane. Ni roho inataka kupigana, inawashwa kupigana. Usiku wiki haiishi mnapigana ndoa. Wiki haiishi vita, kupigana tu. Namba 3, roho ya Mfilisti. Roho ya Mfilisti ni roho inayopenda kelele. Roho ya Mfilisti ni roho ya aina gani? Roho ya Mfilisti ni roho inayopenda kelele. Mandireboshakapa. Ni roho inayopenda kelele. Hiyo ndo roho ya Mfilisti. Ni roho inayopenda kelele. Ndani ni kelele. Mwanaume na kelele, mwanamke na kelele, kwa sababu unashambuliwa na roho ya Mfilisti bila kujua. Namba 4, roho ya Mfilisti ni roho ya aina gani? Roho ya Mfilisti ni roho inayopenda matusi. Ni roho inayopenda matusi na matukano. Ukiwa unashambuliwa na roho ya Mfilisti, utashangaa matusi unayaporomosha. Auogopi ni nani unayemtukana. Kuna umri fulani ama kuna watu wa aina fulani, hata we mwenyewe nafsi yako dhamira inakuumiza na kusuta, nimtukane kweli huyu mtu? Nimtukane huyu mtu? Kama wewe huwa unamtukana yoyote yule, Bila kuogopa. Unaweza ukamtukana mume wako bila uoga. Unaweza ukatukana baba yako bila uoga. Unaweza ukatukana mtu yoyote bila uoga. Tambua na uelewe ya kwamba si wewe, kuna roho ya Mfilisti ambayo imekaa kwako inakupa matusi. Na ni matusi, yaani roho Mfilisti inatukana baba, inatukana mama, inatukana shangazi, inatukana. Inatukana. Mfilisti haogopi, uwe umeokoka, uwe ni mtumishi, uwe ni nani, inatukana. Mfilisti anatukana, uwe askofu anatukana. Ukiona mtu ambaye ana matusi pasipo kuogopa, ujue huyo ametawaliwa na roho Mfilisti, anapigana vita na wewe pasipo kujua. Unashangaa njiani tu unatukanwa, ujue ni roho ya Mfilisti. Kwa nini matusi haya? Piga roho ya Mfilisti. Samueli, tumeangalia ile Samueli wa kwanza 17 na mstari wa 10, akasema ninayatukana leo majeshi ya Israeli. Yule Mfilisti akasema ninayatukana leo majeshi ya Israeli. Sikiliza, nayatukana leo. Yaani kuanzia leo na kutukana, nayatukana majeshi ya Israeli. Anajua ndo Mungu huyo, lakini Mfilisti haogopi, anatukana. Mandere boshakapa. Mfilisti anatukana. Namba tano. Namba tano, ukiwa unatawaliwa na roho Mfilisti, roho ya Mfilisti ni roho ya maneno. Roho ya Mfilisti ni roho ya maneno sana. Ni roho ya maneno sana. Yaani unashangaa mtu ana maneno maneno, kanisa linatawala maneno maneno. Usipotambua kama hapa kuna Mfilisti anapigana, sio kazi rahisi. Familia na maneno, ndoa ina maneno, watu wana maneno, roho ina, yani watu wenye maneno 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 maneno. Pale ni roho ya Mfilisti inatawala pale, inasababisha maneno yawe mengi sana. Hiyo ni roho ya Mfilisti. Namba 6, roho ya Mfilisti. Namba 6, roho ya Mfilisti. Roho ya Mfilisti ni roho inayokuzoofisha. Roho ya Mfilisti ni roho inayokuzoofisha. Unazoofika kabisa, unakuwa dhaifu. Yaani unazoofika, yani hauchangamki. Kuna mtu yupo kwenye ndoa yake lakini hachangamki. Kuna mtu yupo kwenye kazi nzuri lakini amezoofika. Yupo mahali sahihi lakini amezoofika. Na tambui ni roho ipi inapigana naye. Ajui kama hii ni roho ya Mfilisti. Umezoofika kabisa. Unashangaa ni baba wa ndani, baba wa familia, roho ya Mfilisti imekushambulia kiasi kwamba unakuwa mnyonge katika ndoa. Unakuwa mnyonge. Wewe ni mtumishi, unakuwa mnyonge, ni roho ya Mfilisti na kuzoofisha. Sema kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Kila roho ya Mfilisti inayonizoofisha, sema fire mara tatu.
Kila roho ya Mfilisti inayonizoofisha, Fire!
Mara moja, mara mbili, ya tatu, sema fire.
Fire! Fire!
Ni roho inayokuzoofisha. Roho ya Mfilisti ni roho ambayo inakuzoofisha. Hiyo roho utanielewa vizuri. Utanielewa vizuri. Mfilisti ni roho. Namba 7. Namba 7, roho ya Mfilisti ni roho inayokuogopesha. Roho ya Mfilisti ni roho ambayo inakufanya usiogope wewe mwenyewe na inakutisha na kuogopesha. Roho ya Mfilisti inaweza ukawa mtu ambaye unakuwa unaogopa, inakuogopesha, inakuogopesha roho ya Mfilisti. Yaani unakuwa pia wewe sio muoga, unaweza ukajiamini. Kuna watu wanasema ni majasiri wa kujiriski. Yaani yeye ni jasiri ambaye anakuwa anajiamini vitu ambavyo vinaweza vikamuua. Mtu ambaye haogopi kujizuru yeye mwenyewe, haogopi kujiua, Aogopi. Ukitawala na roho Mfilisti, unaweza ukajizura bila uoga wote. Unaweza ukajipiga hata kichwa, unapiga kichwa kwenye ukuta na unaumia huku unaenda, uogopi. Msikae kimya sana, semeni amen. Haleluya. Unashangaa inakuwaje? Ni roho ya Mfilisti na kutawala. Yaani ushaona mtu mpaka yani anatamani ajipige pige makofi mwenyewe. Ukiona mtu ambaye anaweza akajizuru mwenyewe, elewa kwamba haogopi kukuzuru hata wewe. Na ukijua hiyo ni nini, elewa kwamba hiyo ni roho ya Mfilisti. Sema ipigwe kwa jina la Yesu. Sisikii sauti ya majasiri ambao uko tayari. Sema ipigwe kwa jina la Yesu. Sema tena ipigwe kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti ya utukufu, sema ipigwe.
Ipigwe.
I don't hear that. Sema ipigwe.
Ipigwe.
Namba 8, roho ya Mfilisti. Roho ya Mfilisti ni roho ya dharau. Roho ya Mfilisti ni roho ya dharau. Utajaa dharau, utadharauliwa we mwenyewe. Unajishangaa, mbona nadharauliwa na mtu ambaye hatakiwi kunidharau. My God. Unamzidi kipato, unamzidi hata sura. Wewe ni beautiful, dada mrembo zaidi yake, lakini unamshangaa kana kudharau kenyewe, kana kudharau mpaka wewe mwenyewe unajiona wa kawaida, wakati wewe si wa kawaida. Nini kinachokupiga? Ni roho ya Mfilisti inafanya vita na wewe. Ni roho ambayo inakudharau. Haijalishi umeokoka, haijalishi wewe ni mtumishi, haijalishi una nini, inakudharau, inaweka dharau. Dharau haziishi mpaka unajiuliza maswali. Unadharauliwa na mkeo ambao unamlisha wewe, unamzalisha wewe, unamvika wewe, lakini anadharau, anakudharau. Unajiuliza maswali, huyu ni mtu gani? Ni wa aina gani? Kuna roho ya Mfilisti inafanya kazi. Sema naituma moto kwenye familia yangu. Sema natuma moto. Sema natuma moto. Moto mara moja, mara mbili, ya tatu, ya nne, tano, ya sita. Usipoondoa roho ya Mfilisti, dharau haitatoka kwenye nyumba yako. Dharau haitatoka kwenye maisha yako. Unadharauliwa na mkeo, ni umri unamzidi, ni mtoto tu wa kawaida, lakini roho ya Mfilisti inainua dharau pale. Usipopigana utashindwa. Usipoamua, unaona kama mtu kadogo unaweza kapewa cheo, lakini cheo ulichonacho dharau ndio inaenda pale. Ukasema mimi si, yani mimi kwa nini niwe diwani? Piga roho ya Mfilisti. Sema haleluya. Samueli wa kwanza, pasa naomba uwe unanifungulia sakaba utakuwa haraka. Samueli wa kwanza ile sura ya 17 na ule mstari wa 42. Kama utakuwa haraka, maana nataka niwe haraka kidogo.
Samueli wa kwanza
17.
42.
Ndiyo. Terabosha kama maraboshe tete. Shakanda rabosha kapa.
Mstari wa 42. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamuona Daudi akamdharau,
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau.
kwa kuwa ni kijana tu, mwekundu, ana sura nzuri.
Kwa kuwa ni kijana tu, ana sura nzuri, akina na mdharau.
Mfilisti akamwambia Daudi,
Ishi hapo hapo tu. Mfilisti aliangalia huku na huku, akamuona Daudi akamdharau. Nini maana ya huku? Ni mtu ambaye anakuangalia chini Mpaka juu, anakupandisha, anakushusha. Wewe nani mwanaume kwa wanaume? Ai. Hivi naongea na kanisa? Eh? Am I talking with the church? Na hapo jana amekuomba hela ya kula. Asubuhi tu amekuomba hela ya kula, lakini akaangalia huku na huku, anakuangalia, anakuangalia, anakuambia wakiitwa wanaume na wewe uitwe, na wewe uwemo. Kama hujawahi kudharauliwa hivyo, piga Mfilisti. Piga Mfilisti. Kuna mtu hana CV ya kukudharau, hana kiwango cha kukudharau, lakini roho ya Mfilisti inayemuendesha anakudharau mpaka unashangaa. Si yeye, ni roho. It's not him, it's not her, but it is spirit, ni roho iliyoko kwake. Akamwangalia huko na huko akamdharau. Aliangalia akadharau. Roho ya Mfilisti ni roho ya ziaka, inadharau, inadharau. Tena inadharau mtu wa Mungu, mtumishi aliyepakwa mafuta. Namba 9. Roho ya Mfilisti ni roho ya aina gani? Naomba usikae. Nenda, nenda. Ni roho ya aina gani? Roho ya Mfilisti ni roho ya kiburi. Roho ya Mfilisti ni roho ya aina gani? Roho ya Mfilisti ni roho ya kiburi. Ni roho ya kiburi. Mtu ambaye ametawaliwa na roho ya Mfilisti ana kiburi cha kupinda. Uwezo ukarekebisha kwa makofi ama kwa kuongea. Kiburi chake si cha kawaida. Si cha kawaida. Kinatawaliwa na roho ya Mfilisti. Zakaria ile sura ya 9 na ule mstari wa 6, naomba nisome haraka hapa. Zakaria ile sura ya 9 na ule mstari wa 6, Biblia imeandikwa, na mwana wa Aramu atatawala huko Ashdodi, nami nitakatalia mbali kiburi cha Wafilisti. Nitakatalia mbali kiburi cha Wafilisti. Wafilisti roho ni roho ya kiburi. Mtu ana kiburi cha kuzidi roho ya Mfilisti. Namba 10. Roho ya Mfilisti ni roho ya aina gani? Roho ya Mfilisti ni roho inayekutesa. Ni roho inaleta mateso. Yaani una ndoa yako mwenyewe inakutesa mpaka yani unateseka na ndoa. Hey, my God, help us. Baba yangu nakuomba leo, saidia watu wako, saidia kanisa lako. Unaweza ukawa una kazi nzuri, lakini roho ya Mfilisti ikiwa imesimama kwenye maisha yako, utateseka na ile kazi. Itakutesa kiafya. Yaani unateseka na wewe mwenyewe unaona kweli hapa nateseka, unashindwa ufanye nini? Yaani unajua usione mtu yupo kwenye ndoa ukahisi iko sawa, ana mateso ya ajabu, ameteseka mno, anateseka. Na hawezi kushinda. Biashara inakutesa mno, huduma inakutesa mno. Shambulizi ya roho ya Mfilisti ni mbaya. Yaani unateseka mpaka unajiuliza maswali, nifanye nini? Ama nitoke ama niache huduma hii? Nifanye nini? Roho ya Mfilisti inaleta mateso. Sema Bwana Yesu nipake mafuta leo. Sema tena Roho Mtakatifu nipake mafuta leo.
Ya kushinda roho ya Mfilisti.
Leo ya kushinda roho Mfilisti.
Mateso yangu yawe mwisho leo.
Mateso yangu yawe mwisho leo.
Sema mateso ya familia, mateso ya kazi, mateso ya huduma, mateso ya maisha iwe mwisho leo kwa damu ya Yesu.
Mateso ya familia, mateso ya kazi, mateso ya huduma, mateso ya maisha iwe mwisho leo kwa damu ya Yesu.
Iwe mwisho leo kwa damu ya Yesu.
Iwe mwisho leo kwa damu ya Yesu.
Ukiwa unateseka, kinyume cha mateso ni kukosa uhuru. Hauna uhuru, you have no freedom. Hauna uhuru na ndoa yako, hauna uhuru na kazi, hauna uhuru na biashara yako, hauna uhuru na maisha yako. Kuna mtu anapitia hii hali hapa. Kuna namna unapitia hii hali, hauna uhuru na biashara, hauna uhuru na maisha yako mwenyewe binafsi, lakini hauko huru, unahisi mateso. Na ukishangaa kinachokutesa ni nini, unashindwa kuelewa, unateseka. Hii roho ni mbaya, is bad spirit. Namba 10, namba 9, namba 9. Ni namba ngapi? Tunaingia 10 au 11? Namba 11. Roho ya Mfilisti ni roho inayekufunga, inafunga maisha yako, inafunga kazi zako, inafunga shughuli zako. Roho ya Mfilisti ni roho inayekufunga. Waamuzi ile sura ya 16 na ule mstari wa 5. Waamuzi ile sura ya 16 na ule mstari wa 5. Waamuzi ile sura ya 16 na ule mstari wa 5. Waamuzi ile sura ya 16. Waamuzi ile sura ya 19. Biblia imeandikwa na ule mstari wa 5. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakimwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyo kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Tupate kumfunga na kumtesa. Mfilisti anapambana akufunge na akutese. Ogopa ukiwa kwenye kifungo alafu unateseka. 12. Tumeenda 12, si ndio hivyo? 12, roho ya Mfilisti ni roho inayopofusha macho. Unaweza ukaa auelewi network yako, auelewi ramani ya maisha yako tena. Au unajua unatoka wapi, au unajua unaenda wapi. Yale maono yako yanakufa. Vision zako zinakufa. Vision zinakufa. Namba 13, roho ya Mfilisti ni roho ya aina gani? Kwa wale ambao nilikuwa nao Alhamisi, roho ya Mfilisti ni roho ya aina gani? Nitaje nyingine ipi? Roho ya kisasi, barikiwe sana. Roho ya Mfilisti ni roho inayelipa kisasi. Ukimpiga, na ndio maana tuwe na tahadhari tunapoenda kupigana vita hivi, lazima ujue kanuni yake. Ukimpiga Mfilisti analipiza kisasi. Waamuzi ile sura 16, ukisoma ule mstari ukisoma sijui ni 16, 10 na ngapi, ngoja tuone 15 hapa. Waamuzi ile sura 15. Waamuzi ile sura 15 na ule mstari wa 4, Biblia imeandikwa hivi: Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, kisha akatoa vienge vya moto, akawafunga mbweha 100 kwa 100, akatia kienge kati ya kila mikia miwili. Alipokwisha kuviwasha moto vile vienge, akawaachia mbweha kati ya ngano ya Wafilisti, akayateketeza matita na ngano hata na mashamba ya mizeituni. 6. Ndipo Wafilisti wakasema, Ni nani aliyetenda hivi? Wakisema, ni yule Samson mkeo yule Mtimna, kwa sababu alimchukua mkewe akampa mwenzake. Wafilisti wakaenda wakamteketeza yeye na baba yake kwa moto. Hawa wataalamu ni watu tunapopiga Mfilisti lazima tuweke ulinzi sana kwa ndoa zetu, familia zetu. Mfilisti ni mtu wa visasi, analipiza. Roho ya Mfilisti ni mtu analipiza visasi. Ukimkosea akunyamanzi, atatenda, naye lazima tu alipize kisasi. Roho namba 14, roho ya Mfilisti. Roho ya Mfilisti ni roho inayolaani. Roho ya Mfilisti ni roho ambayo inatoa laana. Roho ya Mfilisti ni roho ambayo inatoa laana. Ni miungu yao huwa ina nguvu ya kulaani sana. Na usipokuwa vizuri, hata kama ni mtu wa Mungu, unaweza ukalaaniwa na miungu yao. Nitataja ile andiko kisha lisoma kwa sababu nataka niende haraka. Samueli wa kwanza 17 na mstari wa 43. Roho ya Mfilisti ni roho ambayo huwa miungu yao ina uwezo wa kulaani, kutoa laana. Hii ni roho hatari na ni roho mbaya sana. Kwa ulimwengu wa roho tunaona ziko roho. Roho ya Mfilisti ambayo ni roho inasimama vibaya sana. Utajuaje kama Mfilisti kweli ni roho? Ukifungua, hebu tuangalie Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 21 na mstari wa 16. Mambo ya Nyakati wa Pili. Naomba nifundishe leo nielewe kabla sijafanya maombi. Sitaki kuhubiri sana. Nataka nifundishe. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 21 na ule mstari wa 16, Biblia imeandikwa, Bwana akawaamsha roho ya Wafilisti na Waarabu waliowaelekea Wakushi juu ya Yeroboamu. Bwana akaamsha roho ya Wafilisti. Akaamsha roho ya Wafilisti. Kumbe inaweza ikaamka roho ya Mfilisti ikaanza kupigana mpaka ukashangaa. Akaiamsha ile roho ya Wafilisti ilale kwako isiamke. Sisikie mea mtu Mungu wangu. Nasema ilale kwako isiamke kwa jina la Yesu. Ilale kwenye biashara yako isiamke tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo ilale kwenye huduma isiamke kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikaamshwa roho ya Wafilisti. Kwa hiyo inaweza ikaamshwa ikawa na nguvu sana ya kushindana. Haleluya. Ni roho hatari sana. Ni roho hatari sana. Tena sana. Sema Bwana Yesu nipe mafuta ya kupigana na hiyo roho.
Ya kupigana na hilo.
Bwana Yesu nipe mafuta ya kupigana na hiyo roho.
Bwana Yesu nipe mafuta ya kupigana na hilo.
Ni nani aliyeshinda roho ya Mfilisti? Sikiliza kwa makini sana. Kwenye Biblia waliopambana na roho ya Mfilisti, ni nani aliyeshinda roho ya Mfilisti? Unapopigana roho ya Mfilisti lazima uamue kubeba mafuta ya Mfalme Daudi ili uweze kushindana na roho ya Mfilisti. Sauli hakujaribu hata kuinuka au kusimama kupigana na Mfilisti aliyemtukana asubuhi, kupigana na Mfilisti aliyemnyanyasa mchana na usiku. Kwa hiyo Sauli hakujaribu kushinda kupigana na roho ya Mfilisti. Unapokuwa kila mtumishi wa Mungu ana mafuta yake ambayo amepakwa na Mungu kwa ajili ya kushindana na roho fulani fulani. Si kila mtumishi anakawa na mafuta ya kushindana na roho fulani. Inategemea umepakwa mafuta ya aina gani. Ni mafuta ya Mfalme Daudi peke yake ndiyo iliyeshindana na roho ya Mfilisti. Haleluya. Sauli, ukifungua Samueli wa kwanza ile sura 17, pastor, Samueli wa kwanza ile sura ya 17, Sauli hakujaribu kamwe kupigana na ile roho ya Mfilisti. Hakujaribu kamwe kupigana na roho ya Mfilisti.
Samueli wa kwanza 17.
17. Utaanza mstari wa ngapi? Tuanze mstari wa ngapi ili tupate picha kidogo tu. Hebu nianze mstari hata wa kwanza pasa kidogo tuone Sauli hakufanya chochote. Anza wa kwanza, soma kwa sauti.
Wakati huo Wafilisti walikusanya majeshi yao kwa vita.
Ndiyo.
Nao wakakusanyika huko Soko,
Ndiyo.
ulio mji wa Yuda, wakatua kati ya Soko na Azeka katika Efesi Damimu. Naye Sauli na watu wa Israeli wakakusanyika, wakatua katika bonde la Ela. Nao wakapanga vita juu ya hao Wafilisti. Wafilisti wakasimama juu ya mlima upande huu, na Waisraeli wakasimama juu ya mlima upande huu. Napo palikuwa na hilo bonde katikati. Ndipo akatoka shujaa katika kambi ya Wafilisti aliyeitwa Goliati wa Gathi, ambaye urefu wake ulikuwa mikono 6.
Ndiyo. Usiende huko, hebu ruka mpaka mstari ule wa 10, mstari wa 10.
Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane.
Ndiyo. 11.
Basi Sauli.
Basi acha nisome hapa. Basi Sauli na Israeli wote waliposikia hayo ya Mfilisti wakafadhaika na kuogopa sana. Basi Sauli na Israeli yote iliposikia hayo maneno ilifadhaika na kuogopa sana. Sauli ndio baba wa mji. Sauli ndio mfalme. Maneno ya Mfilisti yalimwogopesha na kufadhaika. Huyo ndiye angetakiwa asimame apigane vita. Lakini maneno ya Mfilisti, mafuta ya Sauli haikuweza kupigana vita na Mfilisti. Huenda wewe ni baba wa nyumba ulioko hapa. Huenda wewe ni mtumishi. Huenda wewe ni mama. Lakini kinachokutesa na kukuhangaisha ni roho ya Mfilisti. Kinachoua maisha yako ni roho ya Mfilisti. Lakini hauna mafuta ya kupigana nayo. Umeamua kukubali kuwa wa kawaida. Sauli alikubali mateso, Sauli alikubali kutukanwa, Sauli alikubali maneno, aliogopa kwa sababu hakuwa na mafuta ya kupigana na huyo Mfilisti. Wababa wangapi leo, watu wangapi leo anamua awe hivyo hivyo. Mfilisti amekamata ndoa, Mfilisti amekamata biashara, Mfilisti amekamata kazi, Mfilisti amekamata tu maisha yake, anamkatalia hata kujenga. Lakini kwa sababu una mafuta ya Sauli, unaamua kurelax, achana naye tu, mwacha nitukane. Kama umefika hatua hiyo, haupambani kutengeneza familia, haupambani kutengeneza mkeo, haupambani kutengeneza mmeo, haupambani kutengeneza maisha yako, elewa kwamba mafuta ya Sauli ndio ipo juu yako, unashindwa kupigana Sauli na Mfilisti wako. Utanielewa hata usiponielewa. Inafika wakati mabaya unayaona, jambo unaliona, lakini haupigani. Unaambia mwache tu hivyo hivyo. Na mwache tu, achana naye. Mafuta ya Sauli haikuwa na ubavu ya kupigana na Mgoliati, adui ambaye amebeba roho ya Mfilisti. Yaani amezarauliwa, anatukanwa, anaibishwa, na yeye ni mwanaume lakini anaamua kuwa kimya. Watu wa Mungu, if you want the changement, kubali leo kutoka kwenye mafuta ya Sauli. Amen, naipata watu wachache sana.
Amen.
Sielewi hapa kuna watu wamepigwa hapa. Kuna mtu anatembelea mafuta ya Sauli.
Eti unaona, unaweza kufika mke wako anafika saa 7 za usiku, saa 6 za usiku, una mafuta ya Sauli, unatulia kimya. Unaona kabisa haya mafuta ya Sauli, acha ninyamaze. Sauli, ukiwa unatembelea mafuta ya Sauli, hautapigana na Goliath, hautapigana na Mfilisti wako. Watoto watakuharibikia, mkeo atakuharibikia, mmeo atakuharibikia, kazi yako itakuharibikia, biashara yako itakuharibikia. Utasema achana nayo, kwa maana ni mafuta ya Sauli. Sema nakataa. Nataka watu ambao kwenye network, sema nakataa.
Nakataa.
Sema nakataa.
Nakataa.
Hebu inua mikono yako miwili, sema nakataa mafuta ya Sauli.
Nakataa mafuta ya Sauli.
Inua mikono, kila mmoja inua mikono miwili, fumba macho. Kuna roho Mungu anataka akupe leo. Fumba macho. Sema nakataa leo.
Nakataa leo Mafuta ya Sauli.
mafuta ya Sauli. Sipigani nayo vita vya Mfilisti.
Sipigana nayo vita Vya Mfilisti.
Sema tena nakataa.
Nakataa Mafuta ya Sauli.
mafuta ya Sauli. Kupigana nayo vita na Sauli na Mfilisti Kwa jina la Yesu.
Kupigana nayo vita Na Mfilisti. Kwa jina la Yesu.
Yaani wewe unaona hali kabisa ya mmeo, unaona hali ya mkeo, unashinda kuingia kwenye maombi kupambana. Hishi usimpige. Unashangaa mpaka kuna wengine mpaka watoto wanaingia ndani wamelewa, wamekuwa walevi. Wamekuwa walevi, wanaingia na vitu vya ajabu ajabu. We mama una relax kanisani, uombi, una mafuta ya Sauli. Don't you see the things which is going on? Kuna vitu vioni. Kuna namna lazima ukatae haya maisha, sitatembea nayo na mafuta ya Sauli. Watu wa Mungu, kuna namna maadui wanatukana wokovu wetu, wanatukana maisha yetu, unaona kawaida. Mafuta ya Sauli haiwezi kuamua mabadiliko. Mafuta ya Sauli haitaamua kupambana, nitaomba, nitapambana mpaka kieleweke. Mafuta ya Sauli haiwezi. Ukitaka kujaribu kufunga unashindwa. Ukitaka kujaribu kuanza kuomba utaona kawaida. Huku mwanamke anaenda anaharibika kidogo kidogo mpaka amekuwa sugu. Na wewe mwanaume ulikuwepo, na wewe ulikuwepo, hauna muda, unatembelea mafuta ya Sauli. Ogopa kitu kilichokifikia hatua kimeharibika, sio rahisi. Naomba leo amka. Amka. Nisikie kelele za watu wa Mungu, sema amka, sema amen. Amka!
Amka!
Nisikie menye kishindo. Amka!
Amka!
Hali ya biashara imekataa, maisha yamegoma, unabaki tu na mafuta ya Sauli, huwezi kuinuka, upo tu nyumbani, upo tu umetulia. Unaona kabisa hali imekataa, wewe unabaki na mafuta ya Sauli. Afya imegoma, bado unabaki na mafuta ya Sauli. Amka! Afya imegoma, kazi zinakataa, unaona kabisa hii hali sio, lakini wewe unaona kawaida. Watoto wanakudharau, maisha yamegoma, watu wanakudharau, ndugu wanakudharau, bado umebaki na mafuta Sauli, umekaa nayo chini. Nasema tena leo, anaisikia sauti kutoka katika vilindi vya moyo na kutoka katika network ya kiroho, na ataamshwa leo. Amka!
Amen.
Shakaterabamayetereboshapa. Tunasimangwa na wokovu. Mungu tunaye, Mungu ni wa Israeli, lakini mafuta yale Mfilisti anatukana. Hauwezi ukapigana naye na mafuta Mfilisti. Umepoa, umetulia, umenyamaza. Why this? You are not serious. Angalia muda wako wa ibada, angalia mahudhurio yako, angalia bidii yako, angalia ufanye nini. Mafuta ya Sauli yamekuweka sehemu moja. Na vita vya Mfilisti Sio wewe, sio wewe, sio Mungu akupiganie vita vya Mfilisti, ni wewe mwenyewe upigane, uamue kusema hapana, sitakubali familia yangu ibadilike, sikubali hali. Kama ulikosea, futa yale makosa, pambana, simama tena, amua kuleta mabadiliko, mpige Mfilisti mpaka achie njia. Mungu amekuahidi utaenda kwenye asali na maziwa, lakini kuna Mfilisti kwa hapa amesimama. Sema amen. Mafuta ya Waisraeli walishindwa kupigana na Mfilisti. Ukifungua Samueli wa kwanza ile sura ya 4 na ule mstari wa 10. Samueli wa kwanza sura ya 4 na ule mstari wa 10. Na ule mstari wa 10. Sikiliza Waisraeli ilivyotokea. Tuanze mstari hata wa 9. Tuanze mstari wa 9. Sikiliza Wafilisti walivyofanya. Ama tukianza mstari wa 8. Tuanze mstari wa 8. Ole wetu, ni nani atakayetuokoa na mikono ya miungu hawa walio hodari? Hawa ndio miungu waliowapiga wa Misri kwa mapigo ya kila namna jangwani. Iweni hodari na kufanya kiume, enyi Wafilisti. Sikia wanavyohamasishana huko. Msije mkawa watumwa wa Waibrania kwa hao walivyokuwa watumwa wenu. Fanyeni kiume mkapigane nao. Msije mkawa watumwa wa Waibrania kwa hao waliokuwa watumwa. Ina maana Wafilisti hawajawa watumwa wa Waibrania. Waibrania ndio walikuwa watumwa wa Wafilisti. My God. Mstari wa 10. Wafilisti wakapigana nao, Israeli wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani mwake, wakauawa watu wengi sana. Maana katika Israeli walianguka watu 30,000 kwa wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi, wale wana wawili wa Eli, wakauawa. Walipiga Waisraeli na sanduku la agano likabebwa. Na sanduku la agano likatwaliwa. Wafilisti wanasemezana, tuwe hodari, tujishike kiume, tupigane na hawa Waibrania, tusikubali kuwa watumwa wao. Vita vya wewe na Mfilisti, unaweza ukafa maskini usipoamua na hukutiania. Unaweza ukashindwa kabisa. Ni roho ya hatari sana, ni roho ya hatari sana. Pigana na roho zingine, sio roho ya Mfilisti. Roho ya Mfilisti ilimshambulia Samsoni mpaka ikamtoboa macho. Sio roho rahisi. Ikamkamata, ikamtoboa macho, ikamuingiza kwenye nani yao, ianze kumchezea. Siri ya Wafilisti ni nini? Siri ya Wafilisti ni uaminifu kwa Mungu wao. Wana uaminifu kwa Mungu wao kwa matoleo yao. Ndio maana walipomshika Samsoni, wakaenda wakamtolea Mungu wao sadaka. Wakamtolea Mungu wao sadaka kwa sababu amemtia adui zao mikononi mwao. Sio rahisi Mfilisti akipigana na wewe. Lazima uelewe. Ukiona leo uko kwenye hali ngumu, huwezi kufanya chochote, ujue unapigwa na roho ya Mfilisti. Mambo yanaharibika, lakini huwezi kuchukua maamuzi, unapigwa na roho ya Mfilisti. Maana Sauli hakuamua chochote, maana ni Mfilisti ndio alimtisha mpaka yani ndoa inaharibika, kazi inaharibika, mambo yaendi. Elewa kwamba unapigwa na roho ya Mfilisti. Roho ya Mfilisti ni roho hatari. Sema amen. Niko na mtu hapa. Kuna mtu yuko tayari kushinda roho ya Mfilisti? Sema amen. Utawezaje kumshinda Mfilisti? Utawezaje kumshinda Mfilisti? Na utawezaje kupigana Mfilisti? Ziko kanuni ambazo unatakiwa uzifahamu ukitaka kuanza kupanga vita na Mfilisti. Tutaangalia kanuni kama 5 za wewe kupigana na Mfilisti.
Angalia kanuni tano za wewe kuanza kupigana Mfilisti. Kanuni kama tano tutaziangalia hapa. Ukipigana Mfilisti lazima utambue kanuni za kupigana Mfilisti. Kanuni namba 1. Zingatia kanuni hizi unapokuwa unapigana na Mfilisti. Tambua kwanza hizi kanuni. Kanuni namba 1. Kanuni namba 1, unaamua kukubali kupigana na Mfilisti. Unaamua kupigana na Mfilisti kwa kujua kuwa iko faida kubwa utakayoipata kwenye maisha yako. Kanuni namba 1, tambua ya kwamba ninaamua leo kupigana na Mfilisti kwa sababu kuna faida nitakayoipata. Hatuwezi ama usipigane vita bila faida. Elewa kwamba iko faida utakayoipata ya wewe kukubali kupigana na Mfilisti na kumshinda. Na ndio maana mfanyabiashara yoyote akielewa na akitambua ya kwamba biashara hii ina faida, yuko tayari kusafiri mpaka hata Ukerewe. Yuko tayari kwenda mahali ambako hapaeleweki, ili tu afanye biashara kwa sababu kuna faida. Mfanya biashara yoyote utafuta faida. Ukiamua kupigana Mfilisti lazima uangalie faida utakayoipata. Kuna faida ukimshinda Mfilisti. Ziko faida nyingi, utafika kiurahisi. Ziko faida nyingi, utaenda kwenye nchi yako ya ahadi. Ziko faida nyingi, utatoka kwenye utumwa, utatoka kwenye laana, utatoka kutawaliwa, dharau zitaondoka. Ziko faida nyingi. Elewa faida ya wewe kukubali kupigana Mfilisti. Namba 2. Kanuni namba 2. Kanuni namba 2, utapokubali kupambana na Mfilisti leo, ni kanuni namba 2, unatamani kuondoa aibu kwenye maisha yako na kwa ndugu zako. Kama leo utakubali kupigana Mfilisti, unaamua, unabeba kanuni ya kusema ya kwamba sikubali tena hizi aibu katika maisha yangu. Sikubali tena aibu kwa watoto wangu. Nimeokoka kinaibishwa, nimeokoka kinadharauliwa. Unaamua kupigana naye kwa kanuni moja tu, nataka niondoe aibu. Sitaki hizi aibu tena. Siwezi kudharauliwa na mtu wa kawaida. Siwezi kudharauliwa na watu ambao hawana Mungu. Siwezi kudharauliwa na mtu ambaye hajaokoka ananidharau. Siwezi kudharauliwa wakati nimepakwa mafuta. Ninaye Yesu, kwa nini nidharauliwe? Unakubali kuondoa aibu. Ukitambua hizi kanuni, hautatulia kupigana. Utaamua kupigana kwa sababu tu ya kukubali kuondoa aibu kwenye maisha yako. Mtu ambaye aibu zinamtawala, anaibishwa, anaibika na anaenda nazo, huyo mtu ni hatari. Huyo mtu ana shida, mtu aliyekufa huyo. Unakubali kupigana Mfilisti kwa sababu unatimiza kanuni, lazima niondoe aibu. Sikubali nivuke huu mwaka bila kufaulu. Lazima nione kitu. Mfilisti yoyote anayeshikilia maisha yangu, Mfilisti ambaye anashikilia ndoa yangu, Mfilisti ambaye anashikilia maisha kazi zangu, lazima nipigane naye. Unaamua, nataka leo niondoe aibu na mimi ni heshima, nijiwekee heshima. Maana tofauti na aibu ni kukosa heshima. Ukiondoa aibu unaanza kupata heshima. Unajijengea heshima nyumbani kwako, unajijengea heshima kwenye familia yako, unajijengea heshima kwenye kazi yako. Ina maana unakubali kupigana na Goliati huyu na Mfilisti huyu. Sijui Goliati ni nani, sijui ni babu yako, sijui ni mama yako, sijui ni mkeo ambaye alibeba roho ya Mfilisti. Unakubali kupigana naye ili aibu itoweke. Ukiongeza makofi zaidi ya pale, neema itembee kwako. Nikisikia makofi iliyojaa vigeregere na shangwe, naomba neema itembee kwa jina la Yesu. Leo una miaka 45, hata msingi wa nyumba hauna. Unaenda miaka hata kiwanja hauna. Unaenda umri, hata ile matumaini ya kupata vitu.
Ondoa aibu. Mungu wangu, ona makofi ya watu. Niko na watu they are serious here. Siku tu ukiwa Mkristo ambaye utajitafakari mwenyewe na kusema sikubaliani na hii hali, sikubaliani na hii hali, lazima nimpige Mfilisti nipate faida maisha yangu, lazima niondoe aibu. Hautakuwa hivyo. Yaani kuna uzembe unaofanya hata ukiwa Jumapili kanisani au uko active, unalala kanisani, uko kawaida, uko straight, you're not ready to fight. Mfilisti aachi maisha yako usipoamua mwenyewe. Namba tatu, kanuni namba tatu. Kanuni namba tatu, unakubali kupigana na Mfilisti kwa sababu ya kuondoa matukano ya maisha yako. Yale matukano unayetukana usiku na mchana. Matukano, wewe na umeokoka wapi? Yale matukano hatuoni faida ya wokovu wako. Yale matukano unayetukanwa, unasema hapana, lazima nimetukana sana kwa ajili ya maisha yangu. Watu wa Mungu, natamani hivi, ogopa sana kiwango cha matatizo ulionayo kikaanza kukutusi. Ukiona matatizo yanakutusi, Goliati akianza kukutukana, ukianza kuona utasa unakutukana, ukianza kuona umasikini unakutukana, ukianza kuona kuchelewa kuolewa ama kuoa kuna kutukana, ukianza kuona kuchelewa kupata kitu kinakutukana, watu wa Mungu, kubali kusimama upigane na Mfilisti. Mungu wangu, Mungu akuondolee mafuta ya Sauli. Mungu akuondolee mafuta ya Sauli. Nasema tena, Mungu akuondolee mafuta ya Sauli. Mafuta ya Sauli ni mafuta ambayo aliamua kunyamaza kimya, akuchukua maamuzi. Pokea mafuta ya Daudi. Haleluya. Ukianza kuona ulevi unakuwa ni matusi kwako, ukianza kuona maisha fulani yanakuwa ni matukano, uwe ni Mfilisti ambaye ameinua roho kwanza kutukana. You must know I'll never accept this. Lazima nipigane na Mfilisti. Na Mungu akusaidie leo upate mafuta ya Daudi. Nitakwambia mafuta ya Daudi ni mafuta aina gani. Sema amen. Na kanuni namba 4. Hebu fungua kwanza. Pasa sijui tusome hapa maana muda wangu unaniacha sana. Mungu nisaidie. Samueli wa kwanza ni sura ya 17 na mstari wa 26. Samueli wa kwanza, acha niifungue haraka haraka. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Reketerebosha na mama.
Samueli wa kwanza
Ile sura 17 mstari wa 26.
Mstari wa 26. Daudi akaongea na watu.
Naomba nitaje namba 4 ili tusome kwa pamoja. Namba 4. Naomba namba 4. Kanuni namba 4. Usitoke kwenye andiko lako nani. Kanuni namba 4. Uwe tayari kwa kupigana na usikubali kuzimia moyo. Uwe tayari kupigana. Yaani kanuni namba 4, uwe tayari kwa kupigana hivyo vita. Be ready to fight. Uwe tayari kupigana na usizimie moyo. Uwe tayari kupigana vita vyovyote, lazima uwe tayari. Nimekubali kuingia kwenye maombi mfungo, nipigane na huyo Sauli. Uwe tayari kwa gharama yoyote upigane. Hautashinda vita hivi kama uko tayari. You must be ready. Ambao uko tayari wainue mikono juu, sema niko tayari. Nataka nione ambao uko tayari, nisikie sauti ya uko tayari, sema niko tayari.
Niko tayari.
Nasikia sauti ya watu wawili. Nataka nisikie sauti ya watu ambao uko tayari divine. Sema niko tayari kama uko tayari.
Niko tayari.
Sema niko tayari.
Niko tayari leo.
Sema ewe Goliati wa maisha yangu, nimeamua kupigana na wewe.
Ewe Goliati wa maisha yangu, Nimeamua kupigana na wewe.
Sema niko tayari leo.
Niko tayari leo.
Kupigana na wewe leo.
Na wewe leo.
Sema fire mara tatu.
Fire.
Mara moja.
Fire.
Ya pili.
Fire.
Ya tatu.
Fire.
Uwe tayari kupigana, usizimie.
Unajua mtu aliye tayari huwa asikilizi wanayesema watu. Na wewe naye hata kama ukiamua wewe naye utajenga na umri huu, wewe naye unaweza ukazaa, miaka imeshaenda hivyo. Wewe naye kweli unaweza ukafanikiwa na ile hali uliona, wewe naye tena hamna. Tena wewe ni heri ungebaki tu, ni heri ungeacha tu. Hapana, usisikili, usizimie moyo, uwe tayari. Sema sitozimia moyo. Nisikie sauti ya mamlaka, sema sizimii moyo.
Sitozimia moyo. Sizimii moyo.
Sema tena sitozimia moyo. Niko tayari kupigana.
Sitozimia moyo. Niko tayari kupigana.
Hebu soma andiko ya haraka haraka, pastor.
Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu?
Atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu?
Na kuwaondolea Israeli aibu hii?
Na kuondolea Israeli aibu hii.
Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai?
Ndio.
Nao watu wakajibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakayemuua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia.
Ishi hapo hapo. Anasema hivi, atafanyiwa nini mtu ambaye atakayemuua Mfilisti huyu? Anataka kujua faida iliyomo ndani ya vita hivi. Kumpiga Mfilisti kuna faida gani? Amen. Ipo faida gani kumpiga Mfilisti? Nitapata nini kumpiga Mfilisti? Ukisoma mfalme atamwozesha binti yake, alafu atapewa sehemu ya juu katika ufalme, atakuwa na sehemu katika ufalme. Akupigana tu ovyo ovyo. Jua kwamba unapopigana kuna faida ya kushinda. Akaangalia pia akasema kuondolea Israeli aibu hii. Ilikuwa ni aibu ya taifa. Kuna namna ukoo wenu mna aibu, familia yenu, mama yako, dada yako wa kwanza, makaka yako wa kwanza amekufa ama bado yupo, lakini hakuwahi kujenga hata msingi. Amefuata na dada, amefuata na dada, amefuata na dada, amefuata na kaka. Kwa bahati nzuri wewe umeokoka na wewe ndio unasikiliza, unanisikiliza leo. Mungu ametaka unisikilize wewe, maana wewe ndio uondolea aibu familia yenu kwa jina la Yesu. Upigane uondolea aibu familia. Anakuambia familia hii ni nani kuondolea Israeli aibu katika hali ndugu zako wote wanaishi katika mateso na shida. Wewe ndio utakiwa uondoe aibu hiyo. Na siku ya leo nataka usimame, wewe ndio uondoe aibu kwa jina la Yesu. Nasema tena, nataka usimame, wewe ndio uondoe aibu hii kwa jina la Yesu. Inua mikono yako miwili niachilie mafuta haya. Utayari wako katika nafsi yako na moyo wako. Mandi mandarabo shiketerebo. Inategemea na wewe moyoni mwako. Kuwa tayari kupokea mafuta ya Daudi. Hautaki kuangalia umri ulionao, hautaki kuangalia hali ulionayo, hautaki kuangalia umri, mazingira ulionayo. Lazima uelewe ya kwamba mimi ndiye nitakayeondolea familia yangu aibu. Inua mikono miwili juu sana tafadhali. Shekataraboshapa. Tereboshapapa. Inua mikono yako juu, fumba macho. Nataka nitamke mafuta haya kabla sijaendelea. Nasikia kutamka mafuta haya kabla sijaendelea. Na haya mafuta yataenda na wewe. Haya mafuta yatatembea na wewe. In the mighty name of Jesus. Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, natuma mafuta haya Mfalme wa amani.
Amen.
Sauli hakuchukua maamuzi. Sauli hakuchukua hatua. Baba, naomba mafuta ya Daudi ndio mafuta yatembee na sisi mchana wa leo. Daudi aliposikia yale matusi na matukano ya yule Mfilisti hakutulia. Yale mafuta yalikuwa ndani yake, aliamua kupigana na akasema, asizimie mtu yoyote moyo kwa ajili yangu. Baba, naomba mafuta haya yatembee kwa huyu mama, yatembee kwa huyu dada, yatembee kwa huyu kaka.
Amen.
Haya mafuta naomba leo, Jehova Shama. Mfilisti anayesimama tofauti na maisha yetu, Mfilisti ambaye ametutesa muda mrefu, Baba, naomba tupe mafuta haya. Baba, tupe mafuta, mafuta ya Daudi ili kumshinda Mfilisti. Ninaachilia kwako kuanzia muda huu tunapoenda kupigana naye, ninaachilia kwako kuanzia muda huu, yapokee kwa damu ya Yesu.
Amen.
Nisikie amen kubwa. Pokea in Jesus name.
Amen.
Yapokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila roho ya Mfilisti iliyekudharau, kila roho ya Mfilisti iliyekutesa, kila roho ya Mfilisti iliyekuzoofisha, kila roho ya Mfilisti iliyopigana na wewe, kila roho ya Mfilisti iliyokushinda, kila roho ya Mfilisti iliyokufunga, huenda imekaa kwa mke wako, huenda imekaa, labda imekaa kwa mume wako, labda imekaa kwa majirani, labda imekaa kwa ndugu. Ila roho ya Mfilisti inafanya vita na wewe, na kuombea kama Mungu aishivyo na roho yake aishivyo, pokea mafuta hayo ya mfalme Daudi. Leo mtoe Mfilisti wako, leo mng'oe Mfilisti wako, pokea Jesus. Pokorina mama nderebo shatata manderebo shapa. Mfilisti aliyekutukana asubuhi na mchana siku 40, leo 40 yake imefika, 40 yake imefika. Mfilisti aliyekudharau siku 39, 40 ya leo kuna neema ya mfalme Daudi itakaa ndani yako, utamwangusha yule mfilisti wako. Pokea mafuta, haleluya. Seketerabamanaraboyama. Amua kupigana leo mwanamke, amua kupigana leo baba, amua kushindana na mfilisti wako in the mighty name of Jesus. Amen. Piga makofi. Naomba ukae, naomba ukae kidogo, naomba ukae kidogo. Nataka nasikia mafuta kumpiga Mfilisti, namna ya kumshinda Mfilisti ama namna ya kumwangusha Mfilisti. Naomba nikupe namna mbili tu au tatu na tuanze kumwangusha leo. Namna ya kumwangusha Mfilisti, jinsi ya kumwangusha Mfilisti, namna ya kumwangusha Mfilisti. Hatumwangushi Mfilisti kikawaida. Lazima kwanza kila mmoja hapa arudi kwenye network na Bwana Yesu. Kama haujampokea Yesu leo, umpokee Yesu. Kama bado haujaokoka, unakuja kanisani tu haujaokoka, leo umpokee Yesu. Kama yale mafuta ya Kristo umeona yamepungua kwako, leo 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 nitakuongoza sala ya toba kwa kumaanisha Yesu arejee na atengeneze makao tena upya ndani yako. Mfilisti atumpigi, sio Mungu anatupigania kama Israeli ilivyokuwa. Mfilisti lazima ni nguvu ya Kristo iliyomo ndani yetu na ile neema, tuanze kumpiga Mfilisti. Ukisoma Samueli wa kwanza ile sura ya 17, naomba nisome Samueli wa kwanza 17 na ule mstari wa 45.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Bali mimi nitakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Lazima tumuijie Mfilisti kwa jina la Bwana wa majeshi. Piga Yesu makofi haya. Lazima Mfilisti wetu, lazima tumuijie kwa jina la Bwana majeshi. Lazima Yesu awe upande wetu. Lazima Kristo na nguvu zake ziwe pamoja nasi. Hiyo ndo kanuni namba moja ya kumshinda Mfilisti. Lazima Yesu awe ndani yetu. Kanuni namba mbili. Kanuni namba mbili ya kumshinda Mfilisti, uwe umebeba jiwe la upako. Uwe umebeba jiwe la upako kwa ajili ya kumshinda Mfilisti. Samueli wa kwanza ile sura 17 na ule mstari wa 49. Daudi akatia mkononi mwake mfukoni, akatoa umo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Sema ataanguka leo. Nisikie sauti yako, sema ataanguka leo. Sisikii sauti yako, sema ataanguka leo.
Ataanguka leo.
Sema tena ataanguka leo.
Ataanguka leo.
Nisikilize vizuri hapa, nisikilize vizuri hapa. Naomba niangalie vizuri. Kila mmoja aweke utulivu, nisikilize vizuri. Daudi alijua siri ya ufunuo ya kumwangusha Mfilisti ambaye ni Goliathi. Alijua namba moja anatumia uchawi na uganga. Akamwambia, wewe unanijia kwa fumo, unanijia kwa uchawi, unanijia kwa uganga wako, ila mimi nitakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Lazima tunapoiendea dunia, lazima tuiendee kwa jina la Bwana wa majeshi. Lazima akasema, mimi ninaye Yesu ambaye yumo ndani yangu, ndiye atakayenipa nguvu na jeuri ya kukuijia wewe uliyejaa mailizi mwilini, ya kukuijia wewe uliyejaa uchawi, ya kukuijia wewe uliyejaa uganga. Mimi nitambeba Yesu. Alipojua hivyo, Biblia imeandikwa Matendo ya Mitume ile sura ya 4 na mstari wa 11, Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Sikiliza vizuri. Nataka tusome maandiko, maana nasikia ufunuo hapa ambao naomba nifungulie maandiko haya, alafu baadaye nije nitoe ufunuo ambao nasikia kitu hapa. Nikupe tafsiri ya jiwe la Daudi. Nataka nikupe tafsiri ya jiwe la Daudi. Namba moja alisema nitakuijia kwa jina la Bwana majeshi. Akajua Yesu akiwa ndani yake lazima nguvu ya Kristo ifanye kazi. Ndio maana akaenda kwenye kijito cha maji akabeba mawe 5. Alijua Yesu aliyomo ndani yangu alitoa huduma ngapi? 5. Lazima huduma 5 akaiwakilisha kama mawe matano. Akasema nitakuijia wewe kwa jina la Bwana majeshi, akabeba jiwe. Inamaanisha kuna ufunuo hapo ambao alijua Yesu ni nani, alitambua Yesu ni nani. Hebu naomba, alijua Yesu ni nani? Alijua Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Lile jiwe aliyekataa waashi nalo litakuwa jiwe la msingi, na mtu akilipanda hilo jiwe atasagika sagika. Daudi alijua ya kwamba nilikataliwa na baba, nilikataliwa na ndugu, nilikataliwa na wazazi. Inua mikono yako juu. Inua mikono leo. Alitambua. Hebu tufungue maandiko haraka kapasa ili nipate picha nzuri hapa. Fungua maandiko haya. Nataka nipate picha ya baraka hapa. Hapa kuna picha ambayo nataka niipate. Fungua maandiko haya. Hebu kila mmoja fungua Matendo ya Mitume ile sura ya 4. Fungua Matendo ya Mitume ile sura ya 4.
Fungua haraka haraka Matendo ya Mitume ile sura ya 4.
Matendo ya Mitume sura 4.
Umefika Matendo ya Mitume ile sura ya 4.
Ndio.
Hebu soma mstari wa 11.
Matendo ya Mitume sura ya 4:11.
Ndiyo.
Yeye ndiye jiwe lile
Yeye ndiye jiwe lile,
lililodharauliwa na ninyi waashi, na ninyi waashi.
my God, lililodharauliwa na nyinyi waashi. Ongeza sauti hapa. Hebu sema, rudia. Ongeza sauti hapa.
Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni,
Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na nyinyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni.
wala hakuna wokovu katika mwingine yeyote.
Ishi hapo. Naye alijua yeye ndiyo jiwe lililokataliwa na waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Katika ulimwengu wa roho ilikuwa ni jiwe ndogo tu ya kawaida, lakini alitambua ufunuo ya kwamba hili ni jiwe kuu la pembeni. Jiwe la msingi lazima liwe kubwa. Goliati aliona ni kajiwe tu, kwenye ulimwengu wa roho ilikuwa ni jiwe kuu. Ukipakwa mafuta, jiwe ya Daudi sio jiwe ndogo, ni jiwe kubwa.
Amen.
Itamsagasaga Goliati wako jioni ya leo, itamsagasaga adui yako jioni ya leo.
Amen. Oh yes.
Anayesema sema amen.
Amen.
Pokori na manderebo shatapa. Waefeso ile sura ya 2 na ule mstari wa 20. Fungua Waefeso. Waefeso ile sura ya 2 na ule mstari wa 20.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
naye Kristo Yesu mwenyewe
na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
ni jiwe kuu la pembeni.
Ina maana Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Daudi alienda kwenye kijito cha maji ambaye ni kanisa, akachukua mawe matano ambayo ni huduma ya Yesu, akabeba jiwe moja ambaye ni jiwe kuu ambaye ni Yesu mwenyewe, ambaye ni jiwe kuu la pembeni, ndilo akamwangusha naye Goliati. Tunamwangusha Mfilisti kwa jiwe ambaye ni Bwana Yesu mwenyewe.
Amen.
Ataanguka leo kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amen.
Aya, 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 aya. Sema leo Goliati wangu lazima aanguke. Sema leo lazima nimwangushe kwa jiwe kuu la pembeni.
Leo lazima kwa jiwe kuu la pembeni.
Ai. Watu wa Mungu, nikikupa tafsiri ya jiwe uweze ukaelewa. Kuna mahali pengine au makanisa mengine utakuta mawe yamejengwa. Uweze ukajua tafsiri ya jiwe kwenye ulimwengu wa roho. Hii ndio tafsiri ya jiwe. Kuna wakati mtumishi mmoja wa Mungu aliteseka sana, anaitwa Yakobo. Yakobo alihangaika na akateseka, ajua afanye nini. Yakobo alipofika mahali akachukua jiwe akaliweka juu ya kichwa chake akalala. Alipolala lile jiwe lilikuwa ni jiwe kuu la pembeni ambaye ni Yesu Kristo. Malaika wakashuka wakaanza kuota ndoto. Alipoota ndoto akashtuka akasema, kumbe mahali hapa ndiko mahali pa Bwana. Akachukua lile jiwe akalimiminia mafuta ya upako, akamimina mafuta.
Amen. Oh yes.
Kuna jiwe lao itamwangusha Goliati, maana kuna mafuta itamiminwa, ataanguka Mfilisti kwa damu ya Yesu.
Amen. Oh yes.
Sema amen.
Amen.
Inua mikono yako miwili, fumba macho. Kama uko tayari kupigana vita leo, lazima mfilisi wako anguke. Lazima mfilisi wako anguke. Sema kwa jina la Yesu. Ai.